Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bado tunaendelea na utaratibu wetu wa kukumbushana katika masala yanayofungamana na ibada zetu, na bado tupo katika mlango wa salatul janaza, swala ya jeneza. Lakini pia kwa mujibu wa utaratibu na sheria hatuwezi kuipata swala ya jeneza au salatul mayit mpaka kipatikane kifo. Lakini pia vile vile hatuwezi tukafikia hatua ya kuipata swala ya jeneza pasi na maiti yule kufanyiwa swala zima la kuoshwa. Kwa hiyo hapo sasa hivi katika kuiendea swala ya mayit, basi moja kwa moja tutaanza katika kipengele kinachozungumzia alladhi yujibu ghasluhu almayyit, alladhi yujibu ghusluhu almayyit, yule mtu ambaye yeye ndio ana wajibu wa kumuosha maiti. Na tumeona kwamba tukumbushane juu ya hili kwa sababu tuliokuwa wengi pale tunapopatwa na msiba, basi hufikia mahala yale ambayo ni wajibu kwetu, basi moja kwa moja tukawa ni wenye kufanyiwa na watu wengineo pasi na kushiriki hata kidogo sisi wenyewe. Kwa hiyo kutokana na hivyo, sheria inatueleza kama ifuatavyo ya kuwa idha kana almayit rajulan, idha kana almayit rajulan, kama ikiwa maiti yule ni mwanaume, fal aula yughsiluhu al-ab, basi aliyekuwa bora kumuosha maiti yule ni baba yake mzazi. Huyu ndiyo mtu wa kwanza anastahiki kumuosha maiti yule. Lakini kama endapo itatokea dharura au kwa namna yoyote, basi thumma aljadd, anayefuata ni babu wa marehemu, ndio anastahiki kusimama katika swala zima la kumuosha maiti yule. Thumma alibnu, alafu kisha anayefuata ni mtoto wa marehemu, yeye moja kwa moja ndio anakuwa ana haki ya kumuosha maiti yule. Lakini kisha baada ya hapo, thumma al-akh, ni ndugu wa marehemu, basi yeye moja kwa moja atakuwa na wajibu wa kumuosha maiti huyo, kwa maana kwamba marehemu ndugu yake. Thumma ibnihi, kama endapo akikosekana huyo, basi atakayekuwa na jukumu la kumuosha ni mtoto huyo ambaye ni wa ndugu yake.
Thumma al-am, lakini kisha baada ya hapo atakayefuata na kuwa na jukumu la kumuosha marehemu huyo ni ami yake, kwa maana kwamba baba yake mdogo au baba yake mkubwa. Thumma ibnihi, na kisha baada ya hapo basi ndiyo atafuata mtoto wa baba yake mdogo au mtoto wa baba yake mkubwa. Lakini pia vile vile juu ya hili ndani yake kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba hawa pia ndio watakaostahiki kuwa mmojawapo imamu wa swala hiyo ya mayit. Katika mtiririko huu ambao tulioutaja, basi moja kwa moja hawa ndio wanastahiki kuwa maimamu au imamu katika swala hiyo ya mayit. Ama mashekhe wengineo, maimamu na kadhalika, wanakuwa hao sasa ni wahudhuriaji. Lakini kama endapo inatokea dharura, basi hapo sasa ndio anaweza akaingia kiongozi mwingineo. Lakini pia katika kuosha vile vile, wala haina maana kuwa hawa wote waingie, wala haina maana hiyo, kwa maana kwamba inatakiwa ni kiongozi yule ambaye atakayekuwa na uendesha msafara ule wa kufanyaje, wa kuosha maiti. Lakini jambo la pili, swala ya maiti kama tulivyokumbushana katika darasa zilizopita, swala ya maiti ni ibada ambayo inampandisha mtu daraja, inampandisha mu'min daraja mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vile vile swala ya mayit ni ibada ambayo inawaletea au itawaletea suluhisho wale wafiwa baada ya kufariki marehemu yule. Pia vile vile kuna faida ndani yake ambayo inapatikana hii katika takbira ya mwisho kabisa katika swala ya mayit. Kwa hiyo kufikia mahala inawezekana msikitini hapa tukaswali takriban watu 100, lakini baada ya hapo kama endapo inaletwa jeneza kwa ajili ya kuswalia, kwa masikitiko makubwa kabisa utakuta labda pengine watabaki watu 20, watabaki watu 30, watabaki watu 40, ile hali kwamba ile swala ya dhuhuri ambayo huyu muumini aliyoiswali au anayoiswali kila siku, au ile swala ya alasiri ambayo anaiswali au ambayo kila siku ndiyo mwenendo wake anafanya ibada hiyo, zile ni ngumu kuliko hiyo swala ya mayiti. Swala ya mayiti ambayo haina sijda, haina rukui, haina i'tidali, ni jambo ambalo kivitendo ni jambo dogo sana na ni jambo fupi sana, lakini cha kushangaza utawakuta watu ni wenye kuikimbia ibada hiyo kana kwamba ni ibada ngumu, mtu haijui. Lakini siku zote linapokujia jambo gumu, inatakiwa utafute suluhisho namna ya wepesi katika ibada hiyo, na wala si kukimbia, kwa sababu hiyo ni ibada. Angalia miongoni mwa faida, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba yule mtu mwenye kushiriki katika mayit, katika masala mazima ya mayit, mtu kule kuswalia tu, alafu kisha baada ya hapo akaenda kuzika, basi huyo anapata nini? Qirat mbili, na qirati moja ni sawasawa na kama vile Jabal Uhudi. Sasa angalia ukubwa wake. Lakini kama endapo mtu huyo atakuwa na dharura, ala sabil mithali, akawa ni mwenye kuswalia tu, basi anapata uzito wa thawabu kama vile Jabal Uhudi. Hii yote hii ni kwamba hili jambo au ibada hii ni jambo ambalo ni kubwa. Kwa hiyo moja kwa moja tutaingia katika swala ya mayit ambayo tunaelezwa katika sheria kuwa arkanu salatu lilmayit arkanuha sab'a, nguzo zake ni saba. Yani kama endapo wewe katika swala ya mayit utazikamilisha zile nguzo saba, basi swala hiyo ya mayit itakuwa imekamilika. Lakini pia vile vile tunatambulishana namna hii hivi ili we uone wepesi wake kwamba ala, kumbe nguzo zake ni hii na hii na hii na ufanyaji wake ni huu na huu na huu.
ili wewe ikuwie wepesi katika kuiendea ibada hiyo. Katika nguzo hizo saba za swala mayit, ya kwanza arba'u takbirat, an-niyya. Jambo la kwanza ni nia, kaghairiha, kama vile ilivyo katika ibada nyingine zote, kwa sababu ibada ya swala ya mayit ni ibada kama ibada nyinginezo, isipokuwa tatizo lake ni moja tu, au nafuu wake ni moja, kwamba hii hukumu yake ina fardhu kifaya, kwamba hii ni yenye kutoshelezeana. Kwa hiyo kwa bahati mbaya, kama endapo itatokea baadhi wakaifanya baadhi wasiifanye, basi moja kwa moja itakuwa wale baadhi watapata thawabu na watakuwa wameondoa wajibu na watakuwa wameondoa madhambi kwa wale ambao hawajafanya. Kwa ni faradhi kifaya. Lakini pia hapa hapa kwenye faradhi kifaya tuna kitu kimoja, mtu anapuuza tu kwa sababu kwamba ni faradhi kifaya. Hili ni jambo sio la sawasawa, kwa sababu hiyo ni ibada, na kwa nini wewe uiepuke? Kwa hiyo moja kwa moja inatakiwa uipe uzito wa hali ya juu. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ania kaghairiha, ni kuweka nia kama vile ilivyo ibada nyinginezo. Lakini ya pili ni arba'u takbirat, ni katika ile swala yenyewe wewe kuleta zile takbira nne. Zile takbira nne zile zote zile ni nguzo katika ibada hii ya swala ya mayit, na wala si vinginevyo. Lakini katika swala mfano ya dhuhuri, ya alasiri, katika hizi swala tano hizi, kilichokuwa au miongoni mwa nguzo ni ile takbira ya kwanza tu, takbiratul ihram, hile ni nguzo. Lakini zile takbira nyinginezo zote zile, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, zile zote takbiratul intiqalati zile zina hukumu ya sunna hata kama usiposema. Lakini katika swala ya mayit, moja kwa moja zile nne zote ni nguzo. Kwa hiyo ni kuleta zile takbira nne kwa mpangilio maalum. Lakini nguzo ya tatu katika swala ya mayit, qiraatul Fatiha, ni kuisoma suratul Fatiha. Sasa ikiwa wewe unaikimbia swala ya mayit, hii suratul Fatiha si ndio hii suratul Fatiha ambayo huwa unaitumilia wewe katika ibada zote, katika swala zote? Sasa vipi kunakuwa na ugumu gani? Hii ni nguzo ya tatu. Lakini nguzo ya nne, alqiyamu lilqadir, ni kusimama, lakini pia kwa yule ambaye mwenye kuweza. Ina maana kwamba kama endapo wewe una dharura yoyote huwezi kusimama, basi utaswali kwa kadiri ya vile ambavyo wewe unavyoweza au iko ndani ya uwezo wako. Lakini nguzo ya tano, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam baada thania, ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada tu ya takbira ile ya pili. Na katika huku kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unaweza ukamswalia kwa kifupi, unaweza ukamswalia kwa kirefu, unaweza ukamswalia kile kitendo cha wewe kusema tu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, tayari umeshamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia nguzo ya sita, adduau almayit baada thalitha, ni kumwombea dua sasa yule maiti baada ile takbira ya tatu. Lakini pia sheria ikatueleza kuwa walaisa fihi duaun muhaddad, na wala hakuna dua kwamba ni dua ambayo imewekewa mpaka kwamba lazima iwe hivi. Hata ikasema katika hadithi mbalimbali za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hata kwamba kile kitendo cha kusema tu Allahumma ghafir lahu, basi tayari imeshatosha, umeshamwombea dua tayari maiti. Au kasema Allahumma arhamhu, ewe Mwenyezi Mungu muonee huruma, tayari wewe umeshamwombea maiti yule dua. Lakini pia vile vile utakapokuwa umefanya hivyo, basi sheria inasema kwamba kafahu dhalika, hilo moja kwa moja litakuwa limetosheleza. Nguzo ya saba ambayo ndiyo nguzo ya mwisho katika swala ya jeneza au swala ya mayit ni assalam, ni kutoa tu ile salamu ya kwanza. Kisha kutoa ile salamu ya kwanza tu, assalamu alaikum wa rahmatullah, basi tayari hapo swala ya mayiti tayari imekwisha kamilika. Kwa hiyo Islam, hii ni ibada ambayo ni muhimu sana, na kile kitendo cha kuambiwa kwamba ina hukumu ya fardhu kifaya, haina hukumu ya sunna, basi moja kwa moja unatakiwa uwe na tahadhari nayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atujalie tuwe ni miongoni mwa wale wenye kusikia maneno yake na kuyafuata.